السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye pekee afaaye kuhimidiwa na kusifiwa kwa sifa zote njema, na kumwomba tusaidie, na kumwomba tusameh, na kumwomba tuongoe, na kumwomba atukinge na shari nafsi zetu na udhaifu na ubovu wa amali zetu. Hakika yule yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwongoa, basi hapana yote ambaye ataweza kumpotoa, na yule yote ambaye atakayepotoka, basi hapana yote ambaye ataweza kumwongoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wake, ni mtume wake, bali ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ni kigezo chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na wafuasi wake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafata mwenendo wake na wakatosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Amin, amin. Kwanza kabisa nimefarijika sana kwa kupata nafasi hii adhimu ya kuzungumza na Waislamu wa hapa kwetu Mombasa, kama alivyosema shekhe, na sio mgeni, na mimi niwe nitakavyokuwa bado ni mwanafunzi wenu na bado nasoma kwenu, na ametoa sifu wangu, lakini kidogo napenda kumkumbusha tu PhD bado sijaikamilisha. Nimemaliza master kwenye Islamic Studies na postgraduate in Islamic Banking and Finance, lakini nipo bado uvivu bado kuandika. Niombeni dua, lakini bishara njema. Sheikh hapa anabashiria siku kama leo nzuri ya mwanzo wa Ramadhani, mimi nachukulia bishara na dua kwake. Ndugu zangu Waislamu, ilivyokuwa leo ni siku ya mwanzo wa Ramadhani, sio muda gani tutatumia? Muda gani? Saa moja. Katika saa moja hili nitajaribu kwanza kuzungumza kwa in general amatan kuhusu Ramadhani, halafu tazungumza kuhusu moja katika tatizo ambalo tunalo Waislamu katika kila familia, nalo ni nini hukumu ya qati'atu rahim, hukumu ya mtu kukata ukoo in general. Kwa sababu Ramadhani mtasikia sana na mshasikia sana na mtaendelea kusikia sana katika maredio, mahutuba za Ijumaa na mhadhara. Kwa hiyo nitazungumza kwa kifupi in general. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagulia mwezi huu wa Ramadhani kwa makusudi amali zetu ziwe nzito yaumul qiyama. Kwa makusudi ametuchagulia mwezi huu wa Ramadhani kwa sababu atusamehe dhambi zetu, kwa makusudi ametuchagulia aturehemu, na kwa makusudi ametuchagulia mwezi huu wa Ramadhani ili kuna watu katika mwezi huu hapa hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala atawaandikia itqu minan nar, nako ni kuepushwa na moto au kuachiwa huru na moto. Kuna hadithi ambayo mtaisikia na mshaisikia na mtaendelea kuisikia kwamba Ramadhani imegawika katika makumi matatu. Kumi la kwanza ni maghfira, kumi la pili rahma, kumi la tatu itqu minan nar. Ndugu zangu wa Kiislamu, hadithi hii ni munkar, imekuja katika njia 17 zote munkar, yani dhaifu, haikubaliki. Ramadhani yote ni maghfira, Ramadhani yote ni rahma, na Ramadhani yote ni itqu minan nar, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kuna waja wake Atawaachia huru na moto, yani ataepusha na moto. Kwa ushahidi katika hadithi sahih ambayo imo katika Sunan Tirmidhi na Ibn Majah na sahahahu Imamuna Muhammad an-Nasiruddin Albani, hadithi ambayo Abu Huraira alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha jaa Ramadan sufida ash-shayatin wa maraddat al-jinn, inapokuja Ramadhani hufungwa mnyororo mashetani na wale majini maasi. Vipi wanafungwa? Allah subhanahu wa ta'ala anajua vipi, namna gani wanafungwa. Aliyosema ni haya ni Sadiqul Amin, mkweli na mwenye kuaminiwa, na sisi tunaamini vile vile. Anasema wafutihat abwabu janna wa lam yughlaq minha albab wa ghulqat abwabu an-nar wa lam yuftah minha bab. Futihat abwabu janna wa lam yughlaq minha albab wa ghulqat abwabu an-nar wa lam yuftah minha albab. Na vile vile hufungwa milango ya moto, haufunguliwi mlango wote, na vile vile hufunguliwa milango ya pepo, hamna mlango unafunguliwa. Halafu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayunadi munadi, halafu mwenye kunadi ananadia, ya baghi ash-shar faqbil wa ya baghi al-khair aqbil wa ya baghi ash-shar aqsir. Alafu mwenye kunadi ananadi, anasema ewe yule ambaye anakimbilia mambo ya khairi, basi njoo kabiliana na mimi, yani jitahidi katika kufanya mambo ya khairi. Na yule ambaye mara nyingi hufanya mambo ya shari, basi aksir, punguza, acha mambo ya shari. Mahali shahidi fi hadithi nasema wa lillahi utaqa'u, lillahi ala an-nas utaqa'u wa dhalika fi kulli laylatin min Ramadan. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu anawaachia huru na moto, wa dhalika, na hayo fi kulli laylatin min Ramadan au kama qala, katika kila usiku wa Ramadhan, kila usiku, yani inapoingia usiku, kila siku kuna Allah subhanahu wa ta'ala, kuna baadhi ya watu kutokana na jitihada zao na amali zao na ikhlasi zao na kujitahidi kwao na kuomba dua sana kwao na kutoa sadaka sana kwao na mengi ya kheri waliyofanya, Allah ndani ya Ramadhani anawaandikia kwamba huyu basi leo hatuingia tena motoni. Lillahi utaqa'u minan nar, kwa Allah kutakuwa na watu ambao wataepushwa na moto kila usiku Ramadhani, na sio kumi la mwisho kama tulivyosikia hadithi, la, kila usiku. Na katika hadithi nyingine sahih ambayo imo katika Musnad Imam Ahmad na vile vile Ibn Majah na vile vile Muhammad an-Nasiruddin Albani ameitilia nguvu sahihi wake, anasema fa inna lillahi al-utaqa'u minan nar inda fitri. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuna watu anawaachia huru wakati wa kuftari. Wakati wa kuftari pale mtu anafutari, basi kuna watu wanaachia huru minan nar, wa dhalika fi kulli layla, na hayo katika kila usiku. Tunajua usiku katika Kiarabu unaanza kwa kuingia magharibi. Wakati pale mtu anafutari, kuna baadhi ya watu kati yetu sisi Allah subhanahu wa ta'ala atawaandikia kwamba huyu hatuingia tena motoni, khalas. Ndugu zangu Waislamu, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Inatakiwa kabla ya kuftari uwe na muda wa kukaa wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika watu ambao atawaachia huru na moto, akujalie wewe mmoja katika hao, wewe na wazazi wako na babu zako na bibi zako na ndugu zako Waislamu na watoto wako na wake zako. Umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, umuombe sana kwamba mimi nitakufutari, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, unajua kwamba kuna watu na ninajua kwamba kuna watu unaandikia kama hatuingia motoni, Allah nijalie katika hao. Tuna time ya kuomba dua.
Ad-dua huwa al-ibada, ad-dua ni ibada yenyewe. Kuna hadithi nyingine vile vile, mukhu al-ibada wa ruhu al-ibada. Hadithi katika isnad kuna maqal, kuna udhaifu ndani yake, lakini dua yenyewe ni ibada. Inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wale ambao wanafanya kiburi katika kufanya ibada katika kuniomba wataingia katika jahannam hali ya kuwa wamedhalilika kabisa. Ndugu zangu Waislamu, sio kila mwenye kufunga anafunga ipasavyo, sio kila mwenye kufunga anafunga. Na hizi saumu zimegawika makundi matatu. Kuna watu wanafunga saumul batni wal farj, wanafunga tupu zao na matumbo yao basi. Wa hadha madhmum wa mardud, huyu ni mwenye kulaumiwa na mwenye kurejeshwa. Yani anafunga tumbo lake, lakini anasikiliza kila la chafu, anatizama kila chafu, anasema maneno machafu, anataka vitendo vichafu. Yeye just kajizuilia kula na kunywa na kutokustarehe na mkewe. Na kuna watu wanafunga sumul batni wal farji wal jawarih, kwamba anafunga funga ya tumbo lake, tupu zake na viungo vyake vyote, habimwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika hadithi sahih ambayo iko katika Sahih al-Bukhari, hadithi sahihi ambayo iko Sahih al-Bukhari, hadithi ambayo Abu Huraira alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yad'a qawla az-zur wa 'amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu, yule asiache vitendo vichafu na kaacha maneno machafu, basi Allah hana haja ya kuacha kinywaji chake na chakula chake, hana haja. Sio madhumuni ya funga. Madhumuni ya ibada zote hizi ni kupeleka uwe na husnul khuluq, uwe na tabia nzuri. Lakini leo mtu anafunga tayari ana CD kashaziweka, mara dhuhuri au asubuhi au jioni, anakutizama, anatazama filamu, ana pass time, ana pass time. Hizi filamu zote karibu ni haramu kutizama, kwa sababu ndani ya filamu ima utakutana na nakedness, aura, uchi. Ima utamkuta mtu uchi mwili mzima au baadhi ya sehemu zake ambao hutakiwi kuziona, nywele zake au mikono yake au miguu yake. Ndani ya filamu kutakuwa na miziki ambayo ni haifai kusikiliza. Una ushahidi mwingi sana katika muziki haufai, sitaki kuingia huko. Imam Malik anasema la yughanni indana wala yastami ila alghina illa alfusaq, hawasikilizi nyimbo wala hawaimbi kati yetu isipokuwa watu mafasik, watu waovu. Ndani ya filamu kutakuwa mambo ya alkhamr, alcoholism, watu kunywa, kuna kulewa na utizama. Ndani ya filamu kutakuwa ndani yake violence, watu kupigana. Ndani ya filamu kutakuwa ndani mukhaddarat, haya mambo ya madrugs. Moja katika mambo hayo utakutana katika filamu, kama si yote au mengi katika hayo, basi moja katika hayo ambayo hutakiwi kutizama. Lakini mtu akwambia na pass time na kill time, wewe ni time ya kuomba maghfira, kumwomba Allah atusamehe madhambi yetu. Katika hadithi sahih ambayo ni katika Bukhari na vile vile katika silsila ya Imamu na Muhammad Nasiruddin Albani katika silsila sahiha, hadithi Abu Huraira msikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, raghima anfu rajuli adraka alayhi Ramadan thumma salakha qabla an yughfara lahu. Imegaragara mchanga kwa ya mtu. Arabu akisema raghima anf, yani amepata mtu hasara kubwa sana, hasara kubwa sana. Imemdiriki Ramadhani, thumma salakha, alafu ikatoka Ramadhani kabla an yughfara lahu, na mpaka inamalizika hajasamehewa dhambi zake. Dhambi ni hasara kubwa sana. Hasara sio hii hasara ambayo tunaona umepata hasara kwenye biashara, umepata biashara hii ni muakkati ya temporary, si hasara moja kwa moja.
Innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, waliopata hasara kubwa ni wale waliopata ambao wamehasirika nafsi zao na watu wao yawm alqiyama. Na waliofuzu walioondoka hapa, mizani zao za hasanati ziko nzito, wametumia time yao nzuri vizuri. Katika sura Al-Qari'a anasema faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, yule ambaye atakuwa mizani yake ya mema ni nzito atakuwa kwenye maisha ya kuridhia. Katika sura Al-Mu'minun anasema waman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao mizani zao zitakuwa nzito hao ndio watakuwa wamefaulu, wamefanikiwa, wamekuwa successful. Hii success ambayo tuko nayo hapa duniani, na kuwa na elimu kubwa au na kuwa na magari mengi mazuri na watu wazuri, ni temporary, muakkad, haidumu. Niulizeni watu wote ambao millionaires na billionaires na wenye mavyeo, wenye hali nzuri, ulizeni, fanyeni research, saa ngapi wamekaa hasa wanaenjoy. Utakuta ima mtu ana mtihani na watoto wake, au ana mtihani na mke wake, au ana mtihani na mali zake, au ana mtihani na biashara zake. Time ndogo sana anaenjoy, ndogo sana. Ndio Allah Subhanahu wa ta'ala anasema mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haijakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Hamna starehe za kweli kweli, ni starehe za kudanganya kabisa. Mtu hastarehe sana hapa, wala sio mali inakufanya ustarehe. Sema laysa as-sa'adatu fi jam'i al-mali walakin at-taqiyya huwa as-sa'id, sio furaha katika kukusanya mamali, lakini mcha Mungu ndiye mwenye furaha. Lau kwa mali na vitu vya hawa ma actors na ma actress wasingekuwa kula ma drugs, na wengine wafika hadi kujua, wengi wao ambao na kila kitu. Michael Jackson alikuwa ni milionea mwanzo katika pop singers, alikuwa akitumia one of the most powerful antidepressants inaitwa Zoloft, moja katika dawa ambazo zina nguvu sana za kuondosha tafrani. Tafrani ya nini? Na kila kitu popular na kila kitu anacho, ana kijiji kizima alikuwa. Yule daktari wake alikuwa akishachoka, mwisho akimdunga tu mashindano, akimdunga mashindano relax, mwisho kamua, ndio maana akafungwa. Handsome Elvis alikuwa kila kitu na wengi wengineo. Nisomeni watu ambao wametajirika lakini si Waislamu na hawana uchamungu, utakuta maisha yao full of miseries, imejaa matatizo na misiba, kwa sababu hapana uchamungu. Kwa hiyo faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz, yule ambaye atakayeepushwa na moto akaingizwa peponi, huyu ndo alifanikiwa, huyu ndo kwa successful, huyu ndo atakuwa na raha. Kila asema Abdullah bin Mas'ud asema la mawdi'a asa fil jannati khairu min ad-dunya wa ma fiha, sehemu ndogo tu ya kuweka fimbo katika pepo, raha zake na uzuri wake na utamu wake ni bora kulikoni kila raha na uzuri unaojua wewe katika dunia hii na kila kilichokuwemo, mali na wanawake na vyakula, sehemu ndogo tu ya peponi ambayo ni raha kudumu. Katika maisha haya mtu anapita katika stage tatu. Anakuwa katika fi shababihi indahu alquwa walwaqt wa ma indahu almal. Katika mwanzo wakati wake maisha yake mtu anakuwa anao time, anao nguvu, lakini hana mali. Wengi wa watu wanorithi. Fi wasat hayatihi, katikati ya wakati yake anakuwa ma indahu alwaqt wa ma indahu almal wa indahu alquwa. Hapa katikati ya maisha yake, katikati hapa kwenye 30s mpaka 50s, karibu na 60s, anakuwa anazo nguvu, hana mali, lakini hana time, anatafuta mali, anatafuta mali sana. Lakini fi akhir hayatihi, ambao ni kidogo kidogo sana, watakuwa indahu almal, anakuwa na mali, wa indahu alwaqt, anapata time sababu ashastaafu au, lakini ma indahu siha, hana tena Afya, ana presha, ana sukari, ana hichi, ana kile, hawezi kustarehe na mkewe vizuri, hawezi kuongeza mke, hawezi hivi, inabidi atumie dawa, atumie hichi. Utakuta ni maisha yenye kudanganya ukitazama, ni kuhangaika na kudanganyika tu katika maisha haya, sio maisha ambayo ya mtu akategemea. Na wakati ni mdogo sana, wakati wa maisha ni mdogo sana. Katika Sunan Tirmidhi, hadithi ya Abu Huraira, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'maru ummati baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 na 70. A'maru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yujawizu dhalik, na kidogo wanapindukia hapo 60 na 70. Isitoshe time inakwenda mbio sana. Nabii Nuh aliyafanyia dawa, aliwalingania watu wake miaka 950. Ibn Kathir anasema haijulikani exactly kaishi miaka mingapi, lakini akisiwa kama miaka 1000 au 1000 na kidogo, 1000. Maana sisi tuko katika time hiyo ya Nabii Nuh, bado watoto tukachanga hapa, tunacheza gololi bado wadogo wadogo, tunatumwa dukani bado. Kama mtu ana miaka 70 80 bado mdogo sana. Malakul Maut siku anakuja kumtoa roho, anaambia unaje, umetumia vipi time yako miaka 1000 ile uliokaa katika dunia hii? Anasema kaannani dakhaltu ila babi wa kharajtu ila babin akhar, kana kwamba nimeingia katika mlango huu nimetoka mlango ule. Naona shaisha tu miaka 1000. Tena wakati huo time haiendi mbio kama sasa hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Musnad Imam Ahmad anasema la taqumu saa hatta takuna, la taqumu saa hatta takuna as-sanatu kash-shahr wash-shahru kal-usbu' wal-usbu' ka-yawm wa yawm kas-sa'a was-sa'atu ka-ihtiraq as-sa'fa, na katika riwaya nyingine kadharmati min an-nar. Anasema kitusimama kiyama mpaka time inakwenda mbio. Anasema hata yataqaraba az-zaman, mpaka time inakwenda mbio, inakurubiana sana time. Hata yataqaraba az-zaman, time inakurubiana sana. Ila kutakuna sanatu kashahr, mwaka unaona kama mwezi. Tulikuwa Ramadhani ya mwaka jana, mtu mpaka anakumbuka alikuwa chakula gani, alivaa nguo gani, kama mwezi tu hivi, na mwezi kama wiki, na wiki kama siku, na siku kama saa moja tu, na saa moja ka ihtiraki safa, kama kuungua kwa lile la mtende, gamba la mtende, kuungua kwa kuti la mtende, au katika riwaya kadharmati minan nar, kama cheche la moto, ghafla imemalizika. Tumeamka asubuhi, tumesali, sasa hivi tayari na asiri, tushamaliza nusu ya muda. Amefaulu alofaulu, amepata hasara sana. Amefaulu yule ambaye ajitahidi kutengeneza dunia yake, lakini wakati huo hajasahau akhira yake. Kasali kwa time, kafanya dhikri, kasoma Qur'an, kahudhuria kama hivi darsa. Ndugu zangu Waislamu, kuhudhuria darsa kitu moja kubwa sana sana, wala isikupe tabu sana, wala isije kukujia uvivu. Na kukujia uvivu, kumbuka hadithi ya Abi Umama al-Bahili alomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo imo katika Tabarani na vile vile amesahisha Muhammad Nasiruddin Albani, anasema man ghada ila almasjid, yule ambaye atakwenda msikitini, liyuallima au yataallama khaira, afundishe au ajifundishe jambo lolote la khairi, kana ajruhu ka ajri haj tamma, anasema malipo yake kama malipo ya mtu kwenda kuhiji kamili kamili. Kwa hiyo kila unapokujia uvivu au unaona tabu kwenda msikitini, kumbuka kwamba mimi ninakwenda msikitini kwenda kusoma au kusomesha, thawabu zake kama thawabu za mtu kwenda hija. Ni hadithi sahihi kabisa.
Hapa tumekaa time tutoka kama ni saa moja, kama kasoro kidogo, kama zaidi. Tukiondoka hapa, mizani zetu za hasanati zimeingia uzito wa thawabu kubwa kabisa, kama thawabu za mtu mwenye kuhiji. Haina maana kwamba yule mwenye uwezo kashaondokeshewa ile dhima kuhiji, la, atakuwa kahiji, lakini hapa thawabu kubwa sana, si jambo dogo, si jambo dogo sana. Hapa kuna malaika wanatuombea rahma wa maghfira na sakina, wanatuombea Allah tusameh, wanatuombea Allah turehemu, anatuombea atupe utulivu wa nyoyo. Na ndio maana ukipeleleza, ukiwa na tafrani yote, tafrani yote unayo, ikiwa ya biashara, ikiwa ya kazi, ikiwa rafiki, ikiwa jirani, ikiwa mtoto, unapokaa ukasikiliza maneno Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, ikiwa ndani ya msikiti na hasa ndani ya msikiti au popote pale, unapata ile tranquility, unapata ile sakina, utulivu, lazima utapata sakina. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ju'ila qurratu aini fi salah, amejaliwa ule utulivu au moyo wangu, qurratu aini, akinapendezesha macho, macho akinapopenda kitu na vile vile na moyo unatulia. Anarejea kwenye sala, anapoingia kwenye sala anatulia. Sisi jitahidini sana ndugu zangu Waislamu, muhakikishe kwamba katika wiki hamkosi darsa angalau mara 4 kwa wiki minimum, kwa sababu haitakuwa excuse yawmul qiyama kwamba hujasoma, haitakuwa excuse lolote lile, sababu amali yote inategemea mambo mawili kubaliwe: al-ilm, al-ikhlas wal-ilm bihi, uifanye kwa sababu ya Allah. Huji msikitini kwa sababu wewe salihina, huji kusoma kwa sababu wewe ni msomi, huji kusomesha kwa sababu wewe msomi au alim. Kila kitu unafanya kwa sababu unataka radhi wa Allah. Halafu basi baada hapo unajua unakifanya nini, unajua kila kitu, faradhi zake, sunna zake, kila kitu, khushu zake, kila sala unaijua ipasavyo. Mambo mawili haya yakikamilika ndipo utakubaliwa. Halafu kutafuta ilmu, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kwamba kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu. Kwa hiyo katika iseme kwanza alizungumza kuhusu Ramadhani kwamba yote ni maghfira na yote rahma, na rahma wa rahmatuhu wasi'at kulla shay'i, na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala zimetawanyika katika kila kitu, kila kitu kuna rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haiwezekani kuwa kumi la mwanzo tu au kumi la kati au kumi la mwisho, haiwezekani. Tumefahamiana pia, tumeingia Ramadhani, tuhakikisheni tunajitahidi kwa uwezo wetu wote kula halali, kutafuta vitu vya halali, kufanya ibada, na kula halali ndio msingi wa kukubaliwa amali zote. Mtu akiwa hali halali anapoteza time, ikiwa pesa zake kutoka na rushwa au riba au kunyang'anya au kughushi au chochote, anapoteza time. Sema wata'atu mimman haramun yaakulu mithlu binai fi mawjin yuj'alu. Wataa, mtu anamtii Allah, anasali, anafunga, anakwenda hija, anatoa sadaka, anafanya hichi, anafanya ile, lakini mimman haramun yaakulu, anakula haramu, mithlu binai fi mawjin yuj'alu, amali zake zinaanguka kama inabomoka nyumba ambayo imewekwa kwenye mawimbi ya pwani ya bahari, haina msingi. Msingi wa kukubaliwa amali kula halali. Bora ule andazi moja au slice moja kina halal kuliko kujaza meza kina haramu, unapoteza time. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuhakikisheni tunajitahidi kufanya amali za kheri, tunajitahidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe dhambi zetu, tunajitahidi sana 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 vile vile kumwomba Allah kabla ya kufutari, kumwomba tuache huru na moto na atujalie kila la kheri. Kwa hiyo hii part ya kwanza tuzungumza ni general kuhusu Ramadhani. Tufunge mikono yetu, tufunge midomo yetu. Hata mtu manake akikuja anataka kutukana, unajua mtu akiwa na njaa mara nyingi anakuwa mkali, kwa hiyo control. Ikiwa atakuja mtu anakutukana, faqul lahu inni saim, katika hadithi kudusi Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha qul lahu inni saim, mwambie inni saim, kwamba nimefunga, kwa maana nimefunga mdomo wangu siwezi kujibu.
Nimefunga masikio yangu, siwezi kusikia mazungumzo kwa maana. Nimefunga macho yangu, sitizami yaliokuwa hayana maana. Nimefunga mikono yangu, ningeweza kupigana na wewe, ningeweza kupiga, lakini nafunga. Inni saim, nimefunga kila kitu changu ili tupate fadhila kubwa kabisa za kuepushwa na moto na kusamehewa dhambi zetu katika Ramadhani hii. Ndugu zangu Waislamu, mada ya pili nitakuzungumza kwamba katika kila familia sasa hivi kuna tatizo la watu kutokushughulikia ndugu zao au jamaa zao wa damu. Jamaa yako wa damu, ikiwa mtu kila familia ima mtu ana tatizo na ndugu yake au dada yake au familia au mjomba wake au ami yake au mkwe wake au shemegi yake au katika familia. Na watu wanachukua jambo hili rahisi sana, yahsabuna hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, wanachukua jepesi sana, naambia Allah jambo hili ni zito sana. Ndugu zangu Waislamu, kuna hatari ya kwa tunafunga na tunafanya mambo mengi ya kheri, lakini anapokufa mtu na madhambi makubwa, kuna hatari yaliyobakia haya yasiyo na uzito, kwa sababu katika sura Dhariyat alipotaja watu tuingia peponi, inna lilmuttaqina fi jannatin wa uyun, katika wacha Mungu watakuwa katika mashamba na mabustani na chemchem. Katika sifa mwisho akataja akasema, alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam, na vile vile wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa na makosa makubwa vile vile, isipokuwa madogo madogo. Nini dhambi kubwa? Ni dhambi ndogo? Dhambi yoyote. Imam Dhahabi katika Kabair anazielezea na vitabu vingine, dhambi yoyote ambayo imetajwa laana, basi ujue katika dhambi kubwa. Laana Allahu mutashabbihuna birrijali wa mutashabbihati bin nisa. Ama laana Allah, laana Allah mutashabbihuna birrijal, Allah subhanahu wa ta'ala laana Allah mutashabbihuna bin nisa'i, Allah amewalaani wale ambao wanaume wanifananisha na wanawake, wa mutashabbihati birrijal, na wale ambao wanawake wanafananisha na wanaume. Laana Allahu almuhallila wa muhallala lahu walwashima walmustawshima walnamisa walmuntamisa. Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani wale ambao wanafanya muhallal, yani ashamwacha mtu talaka tatu, anamkanolea na kumwacha ni muumini. Huyu anafanya na yule anafanya, wote kwenye laana. Wanatia tatuu na wanaotia tatuu, wanatoa nyusi na wanatolewa nyusi, wote. Hizi moja katika aina dhambi yote ambayo inakutoa katika imani. Ma yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, ma yasriq sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Hazini mzinifu wakati anapozini na yeye mu'min, haibi anaoiba wakati anapoiba katika mu'min. Yani imani yake dhaifu sana. Mtu yote anapokuja akazini au akaiba, ajue ana imani dhaifu, haijakamilika, kuna matatizo kwenye imani yake. Angekuwa na imani kamili asingeiba wala asingezini. Dhambi yote ambayo imetajwa adhabu katika Qur'an, kusengenya, kusema watu kwa ubaya, zote hizi katika kupiana majina mabaya, kutukanana, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismu alfusuq ba'da al-iman, wala msitukanane wala msipeane majina mabaya. Ubovu ulioje mtu ana jina la imani akapewa jina ovu. Waman lam yatub fa ulaika humu dhalimun, asitubia tena dhalim. Kwa hiyo zote zilizotajwa hizi dhambi kubwa. Kwa hiyo katika suala la mtu kutokushughulikia jamaa zake ni katika dhambi kubwa, dhambi kubwa sana. Na akifa mtu na dhambi hii, na nasikitika kusema kwamba wengi wanakufa na dhambi hii, kuna hatari kubwa mbele yake yaumul qiyama, hata kama alikuwa ana vitendo vizuri, kwa sababu dini hii haina ku pick and choose kwamba nachukua hili nafanya naacha hili. Hapana kitu hicho.
Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote, yani sheria zote. Mtu ana pick and choose. Imam al-Ghazali anasema haulai almaghrurin min al-ubad, wanajidanganya katika wanafanya ibada. Na Allah humtia adabu hapa kwanza kabla ya Kiyama. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'al dhalika minkum illa khizyun fi al-hayati ad-dunya. Mnaamini baadhi ya kitabu hichi alafu mnakwenda kinyume na baadhi ya kitabu hichi, yani mna pick and choose. Hatakuwa malipo anafanya hivyo isipokuwa hizaya. Hizaya ni Allah kumdhalilisha duniani. Halafu yawm alqiyama yuraduna ila ashaddi al'adhab, yawm alqiyama anarejeshwa katika adhabu iliyokuwa kali zaidi. Kadhalika al'adhab wal adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun, na hiyo ni adhabu, na adhabu ya akhira ni kubwa zaidi lau kama wangejua. Kwa ushahidi wa Qur'an na ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ushahidi wa aqwali za maulama kwamba haifai kabisa mtu kumkata nduguye au kutomshughulikia au kutosema naye au kutokumsaidia. Katika hadithi sahihi ambayo imo katika Bukhari na Muslim, na ni hadithi muttafaq kwamba isnad na matni ziko sawa katika Bukhari na Muslim, katika maneno ambayo Abu Hurairah alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu waliyasil rahimahu, yule ambaye yote anamwamini Allah na siku ya mwisho kwamba atakwenda kuhesabiwa siku ya mwisho, basi ahakikishe kwamba anamkirimu mgeni wake na anaunga ukoo. Waliyasil rahima, anaunga jamaa yake, yani anamshughulikia jamaa yake. Kumshughulikia jamaa yako ima kumwendea au kumpigia simu au kumtumia text message. Anapokuwa na shida lazima umsaidie kama una uwezo. Anapokuwa jambo la kheri, harusi, anapata mtoto, lazima ushirikiane naye, lazima, huna choice. Afanye atakavyokufanya na utatoa ushahidi, au mbaya atakavyokuwa, huna ruhusa, huna ruhusa kabisa. Katika Sura An-Nisa aya ya mwanzo kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nnas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wattaqu llaha, katika mwisho wa aya hii tunaisikia kila siku katika ndoa, lakini hatuizingatie. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna, wattaqu, mwogopeni Allah kwa kuyafuata yale ambayo amekuamrisheni na kujiepusha na yale ambayo amekukatazeni, ndio takwa. Altasaaluna bihi wal arham, ambao mnaombana haja zenu na jamaa zenu. Wal arham, mwogopeni sana Allah subhanahu. Katika Sura An-Nahl aya 90 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Katika aya hii Allah anakataza mambo matatu na anaamrisha mambo matatu. Inna Allaha ya'muru bil 'adli, Allah anaamrisha al-adli, ina maana mbili, ina tauhid, yani kumpokesha Allah, na adli vile vile ni uadilifu. Bil adl wal ihsan, na kufanya mambo mema. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, wa ita'i dhil qurba, na kuhakikisha mnawapa jamaa zenu, mnawasaidia jamaa zenu, mnakuwa kitu kimoja na jamaa zenu wa damu. Basi hapa ni amri, inna Allah ya'muru, amru fi wujub. Amri hii inafidisha kwamba lazima ufanye, huna choice. Wayanha 'anil fahsha'i wal munkar. Al-fahsha'i bimaana ma'siya, anakataza ma'siya. Wal munkar kullama yukhalifu as-sunna wal Qur'an, kila ambacho kinakwenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallam na kinyume na Qur'an.
Anil fahshai wal munkar wal baghi, na vile vile dhulma. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anakuaidhini ili mpate kukumbuka. Hapana ruhusa kabisa kabisa mtu yoyote yule kumkata nduguye. Anasema yauma khalaqa Allahu rahim, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejenga, ametengeneza udugu na ukoo. Anasema ana arrahman, mimi ni mwenye kurehemu, na nimetoka katika jina lake Arrahman, mimi Allah mwenye kurehemu. Faman wasalaka wasaltuhu, yule ambaye atakuunga basi na mimi nitamuunga, yani atakuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman qata'aka qata'tuhu, ni yule yote ambaye atakukata atamwa basi mimi sitaki kuongea na ndugu yangu. Kwa sababu gani alimtukana? Kwa sababu gani alichukua mali yangu? Kwa sababu gani alifanya hivi? Huna ruksa. Ndugu zangu, katika theories of interaction, katika theories za watu kukaa pamoja, kugombana lazima, lazima kukosana lazima, kwa sababu tuna tabia tofauti, malezi tofauti, elimu tofauti, maumbile tofauti. Kwa hiyo lazima. Lakini kufanya uhasama na kuchuki ni haramu. Mtu anagombana na mke wake, mtu anagombana na watoto wake, mtu anagombana jirani, anagombana na mfanyabiashara mwenzake, lakini hana ruksa kuweka uchuki na uhasama. Seuze mtu awe ndugu yake wa damu au jamaa yake ya damu, hapana ruksa kabisa kabisa. Kama kuruhusiwa angeruhusiwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu siku alosingiziwa mwanawe kazini. Unajua mwanawe nani? Bibi Aisha. Unajua nani Aisha? Mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume mmoja katika masahaba, Mtume alipokuwa anakaa na masahaba zake wote walikuwa wanahisi wanapendwa. Mmoja katika masahaba akataka kujua yeye wangapi. Katika Sahih Bukhari, hadithi za Sahih Bukhari, akamwambia Mtume akataka kujua na yeye wangapi, akamuuliza man ahabbu an-nas ilayk, akaambia Aisha. Aisha ndo mwanzo anampenda, kipenzi chake kasingiziwa kazini, kazini si jambo dogo, kazini kasingiziwa. Hapo aliuliza thumma man, akasema abaha, thumma man Umar, thumma man Uthman, thumma man Ali, thumma man Talha, thumma man Zubair. Akafika mpaka 20. Kufika 20 kabla basi hiyo 21. Akajipendekeza mwenyewe kwa 21. Huyu baada ya kusingiziwa, katika watu waliosingizia kuna bwana anaitwa Mistah bin Uthatha. Huyu katika jamaa zake wa damu wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, na alikuwa akimsaidia kifedha. Abu Bakar alikuwa ni mfanyabiashara hodari sana, na alikuwa na fedha, alikuwa na uwezo, alikuwa tajiri. Kutokana na kosa lile, ikagundulikana katika watu waliosingizia ni huyu, akaamua basi, kuanzia leo sitakusaidia tena. Ikashuka aya kutoka mbingu saba katika surati Nur aya 22, sema wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Wala wasiwakate wale watu ambao wenye wasaa, wenye uwezo na fadhila, an yu'tu ulul qurba, kuwapa na kuwasaidia jamaa zao, wasiwakate. Na nakusudia hapa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, wal masakin, masakini na muhajirin waliohama kutoka Maka kwenda Madina, walyafu walyasfahu, wasamih na tupile mbali. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Je, nyie hampendi Allah subhanahu wa ta'ala akusameheni? Na Allah ni mwingi wa maghfira, mwingi wa maghfira. Taka Allah kusamehe, wasameh. Ikiwa mke wa Mtume, mtoto Abubakar, khalifa wa mwanzo, kipenzi wa pili wa Mtume, kasingizia jambo kubwa kama hili, itakuwa sisi ati mtu hazungumza nduguye alimtukana, hazungumza nduguye alichukua mali yangu, hazungumza nduguye, huna ruhusa.
Katika hadithi sahihi ya Sahihi Muslim asema, ma min hasanatin ajalu thawaban min silati rahim, hapana jambo jema ambalo Allah ukimbilia sana kumwandikia mtu thawabu kwamba mtu kuunganisha ndugu. Wama min dhambi, hapana dhambi ajdaru an yuajjila Allahu al-uqubata fi dunya ma'a ma yudakhiruhu fi al-akhirah min qati'ati ar-rahmi wal-baghi. Na hapana dhambi ambayo Allah anakuwa mkali zaidi na serious zaidi mtu kumtia adabu kwa haraka sana hapa duniani na nyingine anamsubiria akamtia adabu akhira, kama mtu kukata jamaa zake na ndugu zake na mtu kufanya dhulma. Dhambi mbili hizi, endapo mtu ataamua basi yeye kwa akili yake kwamba hazungumzi na jamaa zake au mmoja katika jamaa zake, basi ajue Allah atamtia adabu hapa na akhira. Ndio maana akasema kuna hatari ya kuwa mtu ana mambo mengi ya kheri, lakini akaadhibiwa mkiyama kwa dhambi hii. Mstari wa mwanzo yupo msikitini, hodari kutoa sadaka na mengi mengineyo, lakini hazungumzi na jamaa yake kwa sababu hapana ruhusa, hapana ruhusa kabisa kabisa. Na katika sura Muhammad aya 22, 23 na 24 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Je, nyinyi mnatarajiwa, hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, mtapokuwa na madaraka hapa katika ardhi hii mfanye ufisadi na mkate jamaa zenu, khalas, mimi namkata huyu namkata huyu, sizungumzi na kakaangu au dada yangu au shemeji yangu au mkwe wangu au nani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala atafanya hivyo, ulaika alladhina la'anahum Allah, Allah anawalaani. Na laana ni tardu min rahmatillah, ni kutoka kwenye rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitoka kwenye rehma za Allah utegemea upate nini tena? Fa asammahum wa a'ma absarahum, basi vile vile atawatia uziwi na upofu. Watakuwa wanasikia mambo ya khairi, lakini hawasikii, hawawezi kufuata, na wanaona lakini hawawezi kufuata. Innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi as-sudur, sio macho yenye upofu, lakini nyoyo ambazo zimo ndani ya vifua ndio yenye upofu. Afala yatadabbaruna al-Quran, hawakai wakaizingatia Quran nini inaamrisha. Ama ala qulubin aqfaluha, au ndani ya nyoyo kuna kufuli imefunga, hata kusikiliza. Na jamaa yako akiwa Muislamu akiwa si Muislamu, lazima umsaidie, ikiwa kafiri, ikiwa kafiri, ikiwa nasali, kwa sali, haijakuhusu. Maimun bin Mihran rahimahullah anasema thalathatu ashya sawa'u fihinna kafirun au muslim, vitu vitatu viko sawa ndani yake, awe mtu Muislamu awe mtu kafiri, sawa. Al-amanatu wal-ahdu wasilatu rahim. Al-amana, unapopewa amana ya mtu, mtu yule akiwa ni kafiri, ikiwa ni Muislamu, ikiwa nasali, ikiwa asali, ikiwa asi, ikiwa sio asi, lazima uifikishe. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya madhila aliyofanyiwa, juu ya dhulma aliyofanyiwa, kabla kuhaji kwenda Makka, alimwachia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu azifikishe amana ambazo aliachiwa, azifikishe amana, lazima azifikishe. Wal ahdi, na ahadi. Ukimpa mtu ahadi ya kufanya jambo lolote la khairi, la biashara, la kazi, la chochote, lazima utekeleze. Na mbili hizi sifa mbili ndizo katika sifa ambazo watu wataingizwa nazo peponi. Mtu anakosa sifa hizi mbili vile vile tabu kuingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anataja waumini ambao wataingia peponi.
Wawe na sifa hii, walladhina hum biamanatihim wa ahdihim raun. Imetajwa katika Sura Al-Mu'minun kwamba wale ambao amana zao na ahadi zao wanazichunga, yani wanazitekeleza. Na tatu, silatul rahim, kwamba jamaa yako, kwamba ulioa mwanamke ukamsilimisha, baba zake mama zake bado makafiri, lazima washirikie, lazima uende, lazima uone. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab katajwa ndani ya Qur'an kwamba katika walioangamia, Mtume alikuwa na sila naye Abi Talib, na wengi katika Abbas kabla hajasilimu, ami yake, siku anakamatwa Abbas katika vita vya Badri. Can you imagine, vita vya mwanzo vya Badri, anakamatwa anafungwa kama ni mateka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawezi kulala, akawa anakwenda anarudi. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akamuuliza, malaka ya Rasulullah, una nini? Akamwambia, anaminu Abbas fi udhunayya, misononeko ya Abbas nisikia kwenye masikio yangu, yani ile tabu anayoipata Abbas kafungwa inamuuma. Anasema ma baqiya min al-abai wal ajdad illa ammi Abbas, hawajabakia katika mababu zangu na ami zangu isipokuwa ami yangu Abbas, na baba zangu isipokuwa ami yangu Abbas peke yake baki, si Muislamu. Kakamatwa, alichofanya akaambia, kamfungueni kamba alizofungwa Abbas, zifungueni zisimbane sana, na mateka wengine wote wamebaki kidogo, relax. Kwenye vita akapigana vya kuupiga Uislamu, na inasemekana kwa alitaka kwenda, lakini Abu Jahal alimlazimisha na mengine, lakini baadaye alisilimu. Lakini alikuwa na sila naye kabla, alipokuwa anaona na Ansari alikuwa akimchukua Abbas akaenda naye, wakati huo hajasilimu bado. Kwa hiyo awe mtu kafiri, awe mtu si mshirikina, awe mtu si nani, huna ruhusa ya kumkata jamaa yako. Hatari sana, hatari sana kumkata mtu jamaa yake. Lakini vile vile na faida zake ni kubwa sana, nayo ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man wasala rahimahu radiyallahu anhu, yule ambaye ataweza kuunganisha jamaa yake Allah atamridhia, wa abadahu minan nar, na atamwepusha na moto atamweka mbali, wa adkhalahu jannata, na atamtia peponi. Ya mambo makubwa sana. Kwa hiyo muhimu sana sana, jambo si jambo rahisi, si jambo rahisi. Mtu anakufanyia ubaya, anakufanyia katika ndugu zako, halafu wewe still ukawa unafanya mema, lakini huna budi, huna budi, ni mtihani. Waja'alna katika sura Al-Furqan anasema waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun, tumekujalieni baadhi yenu kwa wengine ni majaribio, ni mtihani, fitna. Allah anakutestini, watakuudhini, watakudhulumuni, atasbirun, mtasubiri au mtabeka? Sasa basi, nafikiri mpaka hapa nafikiri mwisho katika mada zungumza ile summary kwamba hukumu ya mtu kushughulikia jamaa zake ni faradhi, na kutokufanya hivyo ni katika kabair, na kushughulikia ni katika ukiweza kuwashughulikia ni katika mambo ambayo yatakuingiza peponi. Na ujumla ambao tulizungumza katika Ramadhani, mtu kujitahidi kufanya yote yalikuwa mema na kujitahidi katika dua. Kama kuna mtu ana swala katika mada hizi mbili, tunaweza kuchukua maswala mawili matatu, sio Sheikh? Naam. Kuna mtu yote ana swala katika silatul rahimi na jamaa zake na matatizo ya jamaa zake na ndugu zake? Naam.
Na mtoto wazazi, mtoto na mama wameulana wanakata mama yao. Mama mtoto wameulana wanakata mama yao,
Mama na mtoto
wameulana sasa wanamkata mama.
baba yao ni katika dhambi kubwa sana, ni jahili, ni ujinga kabisa. Mama anamfundisha mtoto kumkata baba yake, iwe baba hajamlea yule mtoto, hajamlea kabisa tokea mdogo, tuseme from day one, lakini mtoto hana ruhusa kumkata baba yake. Iwe anamfanyia hana ruhusa. Hamana dhambi kubwa, hapana dhambi kubwa kama mtu kumshirikisha Allah.
Na Allah anasema katika Qur'an, katika sura Luqman, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'uhuma wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ikiwa takushikilia kunishirikisha mimi katika jambo ambalo hulijui, kufanya shirki, kufanya shirki, uchawi, kwenda kwa waganga, kufanya hichi, kufanya hichi, nenda kwa mganga mambo yako yatakuwa sawa, nenda kwa hivi fanya itakuwa sawa, wanakushikilia lazima uswatii. Lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, lakini kaa nao kwa dunia hii, katika dunia hii katika uzuri. Wattabi' sabila man anaba ilayya ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, nafata njia ambao wanaelekea kwangu. Imam Tabari anasema kuelekea kwangu bitaa wa tauba, wale ambao wanantii huku wanaomba toba kwa wao. Kwangu mimi nitarejea, halafu nitakwambieni ambayo mko mkiyafanya. Kwa hiyo dhambi kubwa sana sana kwa mama na mtoto. Naam. Kuna swali jingine lote?
Ni tatizo shekhe ni kubwa sana hapa, hasa inafungamanishwa na vinaingiliana kwenye vita vya mirathi, yaani hili linaleta hili tatizo liko kubwa sana. Kama wewe pengine Mwenyezi Mungu amekupa ilhamu ndio uzungumze hii mada, lakini masala ya katia hapa iko hali ya juu na mengi yake yanarudia katika vita vya mirathi, yaani wakubwa wanawanyima wale wadogo zao haki zao, basi inakuwa ni ugomvi kuendelea.
Na Sheikh hapa Abu Hamza anasema moja katika tatizo ambalo linafanya watu ambao waendeleze ugomvi huu ni kunyimwa haki za katika mirathi. Watoto wananyimana, watoto wakubwa wanachukua mali za watoto wadogo. Je, ikitokezea hivyo nini la kufanya? Imetokezea hivyo, ndugu zako wamekunyima mali zako, wamechukua mali. Je, unaruhusiwa kuongea nao na kuongea na unaruhusiwa kuwakata? Huruhusiwi kuwakata. Sikachukua mali, mwacha achukue. Je, wewe baada ya kuchukua umefight mahakamani, umeshindwa? Ndio umeshindwa. Je, usizungumze nao? Huruhusiwi. Huruhusiwi usizungumze nao. Katika hadithi sahihi ambayo ni katika Sunan Tirmidhi, Amr bin Shuaib an abihi an jaddihi. Amr bin Shuaib alimsikia babake na baba yake akamsikia babu yake, babu yake akamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna li arhaman asiluhum wa yaqta'unani wa uhsin ilayhim wa yusi'unani wa a'fu anhum wa yadhlimunani afa uqati'uhum. Anasema mimi na jamaa zangu na waendea hawaji kwangu, kila mimi nakwenda kwangu hawaji, na wafanyia mema wanifanyia mabaya, wa a'fu anhum yadhlimunani, na kila nikiwasameh wanamdhulumu, wachukue mali yangu, mara mchukue mke wangu, mara fanya hichi, wanadhulumu kila ina dhulma. Ashachoka, anakwenda hawaji, anafanya mema, wao wafanya mabaya, mali zake wanachukua, kishachoka. Kwa kila kibinadamu akamwambia Mtume kwamba afa uqati'uhum, na mimi ni wakate. Kwa kila kibinadamu, kwa kila kibinadamu utasema ushafanya wajibu wako, si ndio? Huna kosa, lakini kidini la. Mtume akamwambia la, idhan tashtarikuna maa, huna ruhusa. Ukifanya hivyo mtashirikiana katika dhambi. Hawaji, huendi, huwafanyi mema, hawakufanyi mema, huwasameh, hawakusameh, mtashirikiana katika dhambi. Walan yazala dhahiru min Allahi ma kunta ala dhalik, hautoondoka msaada wa Allah ikiwa utafanya hivyo. Yani wewe mwendi, wao hawaji, wanakwenda wanakudhulumu, wanasameh, unafanyia na mema, hautoondoka msaada. Kwa mara ngapi kwa siku sisi tunaomba? Angalau mara 17, sio chini ya mara 17 katika sala za faradhi tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndio tunakuabudu na wewe tu ndio tunakuomba msaada.
Idha wajadta auna Allah wajadta kulla shay'in wa idha faqadta auna Allah faqadta kulla shay'in. Ikiwa utapata msaada wa Allah umeshapata kila kitu. Wajadta jannata, wajadta ridahu, wajadta mahabbatu Allah, wajadta kulla. Ukipata msaada wa Allah umepata radhi za Allah, umepata mapenzi ya Allah, umepata pepo ya Allah. Na tunataka sisi, na ndio maana tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka, tunaomba. Kwa hiyo ili mtu apate msaada wa Allah ahakikishe kwamba anapiga konde moyo. Si jambo rahisi, asidhani mtu jambo rahisi, lakini nataka moyo, nataka Allah subhanahu wa ta'ala akuwafikishe, ujitahidi Allah kuondoshee ile ghilli ilikuwa katika moyo wako. Na wengi inakuwa ni kiburi. Kwani niende mimi kesi haji, kiburi. Na mtu alikuwa na kiburi katika mithqala habati min khardal min al-kibri la yashimu raihata janna, hatosikia hata ile harufu ya pepo. Mwingine kwa sababu ya mali yake, inna al-insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Kuna wengine wanafanya kiburi, wanafanya jeuri kisha kujiona wametajirika. Wengine elimu zao, wengine vyeo vyao, wengine wanakuambia maskini jeuri tu yeye, na huyo anachukua zaidi. Allah anamchukia mutakabbir, lakini bughdhu lilmaskini mutakabbir ashad, lakini chuki zake au hasira zake kwa mtu ambaye maskini anafanya jeuri huyu zaidi. Na kijana anacheka kule kwa sababu jeuri. Akhi, maskini, huna elimu, huna mali, huna cheo, unatakabar nini? Allah anamchukia sana mutakabbir, lakini huyu maskini jeuri huyu. Tena wanajisifu wengine, bwana mimi maskini jeuri bwana, usiniletee za kuleta bwana, tatajua mwenyewe. Haifai kabisa. Kwa hiyo mali zinaleta mtihani mkubwa sana, mali zinaleta mtihani mkubwa sana, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni mtihani mkubwa. Kitu ambacho ningependa kugusia kingine, mtu yoyote yule mwenye mali hata kidogo, hata kidogo, ahakikishe anakwenda kwa lawyer, anaandika kwamba mali yake irithiwe Kiislamu, kwa sababu asilimia zaidi ya 90 au 95 mtu anapokufa watoto wanakuja wanagombana. Wala usije kasema mtoto wangu ana dini nzuri, imemfundisha dini, anasalisha. La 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 la. Wanapokuja kwenye mali wanabadilika, wala usitegemee. Nimeshaona kesi nyingi, watoto wamelelewa vizuri, wana heshima na adabu, wanapokuja wazee wao mgomvi. Ukiwa ugomvi, sijui hapa Kenya, nafikiri hapa vile kule Tanzania, mahakama za kadhi hazina nguvu mbele ya mahakama hizi common law hizi, si ndio? Na hapa vile vile hawa zina nguvu hapa.
Hapo ni khiari, ukienda kule unahukumiwa kisheria.
Anakusudia kwamba kesi imekwenda kwenye mahakama za kadhi, wameshindwa kusolve, wameshindwa kupatana watoto, wanarifaa wapi?
Bado kwenye apili lazima jaji chief kadhi anakuwa
Anaendea. Je, inamalizika kila kitu kwenye mahakama ya kadhi au inatani inakwenda
anakwenda kwenye apili, court of appeal.
koti ya pili ya mahakama ya kadhi?
Anakwenda kwenye court of appeal na kadhi anahudhuria, chief kadhi anahudhuria kama advice, ana advise yeye.
Je, anapohudhuria chief kadhi katika common law hizi ana advise tu, lakini common law ndo zina supersede. Common law ndo zina nguvu. Atahudhuria kadhi katika hizi mahakama za taghut, lakini zile common law za Kiingereza ndo zina supersede. Na hapa kuna common law za Kiingereza kama Zanzibar, si ndio? Ndio zina nguvu. Mwisho zikiingia katika common law huku, wanarudishwa sawa sawa, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, mke, mama, wote sawa sawa. Hapana huyu sijui asilimia ngapi, asilimia ngapi, moja katika tano, hamna hiyo. Sasa unaingia kwenye dhambi. Kwa hiyo unaandika kwamba mali yangu irithiwe Kiislamu kwa lawyer ambaye accredited, certified, professional, ana sign na una sign, anaandika details zako zote. Sasa utapokufa, hata kama watoto watagombana, ikenda ile kwenye common law, hawezi tena kufanya kitu. Mwambie la, kuna will hii, wasia kwamba kila kitu kiishe Kiislamu. Umepata point yangu? Kama hujaandika, waweza kwenda kwenye dhuluma, akaarifishwa kila kitu.
Sema katika hadithi, inna rajula wal mar'at, kuna mwanamke na mwanamume yuti'ani Allah akthar min 60 sana, katika riwaya 70 sana, fayukhtiani fi alwasiya fayujib lahum an-nar. Mwanamke na mwanamume wanafanya ibada muda wa miaka 60 au 70, watafanya makosa katika wasia, katika wili, ikawajibikia kuingia motoni. Unaona hatari hiyo? Hujajali. Kwa hiyo kila mtu hakikishe kwamba ana will. Sasa ile unapeleka, unaweka kwenye kwako, unampa mtu ambaye unamwamini, na inabaki kwa lawyer. Wagombane watakapogombana, wagombane watakapogombana, mwisho itaishia Kiislamu, haiwezi kwenda huko kwa sababu hapana ruhusa tena. Will inaheshimiwa kwamba hawa lazima wagawane Kiislamu, mwisho itabaki Kiislamu. Tumefahamiana pia? Hiyo ni point muhimu sana sana sana. Usitegemee watoto. Na vile vile kuna mali unaweka 10, toa eka moja wakfu. Hapana sahaba katika masahaba Mtume waliokuwa hawajaweka mali zao wakfu, hapana. Usiachie kila kitu watoto, wachie kiasi na hakika kidogo wakfu, japo kidogo, kwa sababu watoto wa siku hizi sio hata kama dua watakumbuka, lakini wengine lao mwenyewe ushajiwekea sadaka jaria japo 10% ya mali yako. Watoto mtihani. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe dini na tuweze kuifahamu, atusamehe dhambi zetu, atujalie katika Ramadhani hii ni wenye kuachiwa huru na moto, atujalie katika Ramadhani hii, atusamehe dhambi zetu na dhambi za wazazi wetu, awaongoe watoto wetu, awape hidayah watoto wetu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala darasa hizi iwe ni hidayah kwetu na atujalie mwisho mwema. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Tumwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shehe wetu. Man asda ilaykum ma'rufan, mtu akiwafanyia jambo zuri fakafiuhu, mlipeni. Ikiwa hamna la kumlipa fad'u lahu, ikiwa hamna la kumlipa basi muombeeni Mwenyezi Mungu. Na sisi na hakika hatuwezi kumlipa chochote isipokuwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu. Schedule yake ni very tight, kwa sababu anataka kwenda na umra na shughuli nyingine na madarasa ya Zanzibar ya Ramadhani, lakini akamega katika wakati wake akasema, basi ndugu zangu wameniomba na mimi niwe pamoja na wao. Akatupa haya hata hizi siku ambao jamaa wengine tayari wamelalamika. Amepata message kutoka mitaa tofauti, asema mbona mitaa yetu imebaguliwa. Sasa hii mitaa mingine sijui kwa sababu ina influence za watu fulani na nini, jambo ambalo halikuwa hilo. Kusema kweli, tumeshaketi na Sheikh Hussein Bathef tukapanga program haraka haraka hizi siku nilipopata taarifa, wala hakukuwa kupendelewa ati Sipaki ni bora kushinda mwingine, kwa sababu kwa Abu Hamza msikiti wa Polytechnic ni bora kwa sababu Bathef yuko kule, la. Lakini ndugu zetu wengine wamefikia mpaka kutafsiri hivi, lakini kusema inshallah ni sio kwamba safari yake hii ndio safari ya mwisho. Inshallah tutajaribu kuangalia kwa mara nyingine kuweza kukava zile sehemu nyingine ambazo hatukuweza kufikia. Lakini ningewaomba jambo moja. Safari hii amealikwa na Mombasa Learning Center. Mombasa Learning Center inafanya wakfu ya taalimu ni kina mama pamoja na wasichana. Sasa kila mmoja kuna paybill hapa, kila mmoja ana simu, najua na hakika kila mmoja ana simu. Kwa hivyo kila mmoja aende kwenye simu yake, aingie kwenye paybill, aandike 437148. Kile atakachokutuma sitaki kumuingilia, nataka kutuma kiasi kiwango fulani, ni kila mmoja mwenyewe, kwa sababu ile ni sadaka jaria, itakufaa wewe ukifanya sadaka jaria kuwafanyia wazazi wako, kuwafanyia unaowapenda ambao wameondoka katika ulimwengu. Lakini paybill pale ipo, hapa pia ipo. Yoyote anayetaka paybill ipo hapa. Kwa hivyo hakuna kwamba zimepita kwa shekhe wala kwa sharifu, ni inakwenda direct kwenye akaunti yao. Sasa yote anayetaka paybill iko hapa, aje achukue. Na unaweza kufanya jambo moja, unaweza kufanya jambo moja. Pengine unaweza kusema mimi sina uwezo, lakini una marafiki zako watano sita wana uwezo, ukawapa hii paybill, wao wakatoa katika sadaka jaria, wadhani kwamba wewe huna fungu. La, addalu ala alkhairi kafaili, Yule mwenye kumuonesha mtu kufanya kheri ni sawa na yule aliyofanya ile kheri. Kwa hivyo ima wewe ufanye au umfahamishe mtu mwingine afanye, utapata ajira. Kwa hivyo paybill ziko hapa, mtu yoyote anataka kuchukua ashiriki katika kampeni hii ana ajira, na hii kampeni itaendelea kwa miezi 10 ijayo. Si kwamba ni jambo litamalizika leo na kesho, ni miezi 10 ijayo mpaka wahakikishe kwamba wamefikia ile target wanaoitafuta. Jazakumullahu khair. Yote anataka paybill iko hapa, naweza kuchukua kwa pamoja. Jazakumullah.